Unaweza ukazani kwamba mjadala wa VAR katika kusimamia mechi kati ya Young Africans na Mamelodi umemalizika. Nikwambie kwamba bado hujamalizika, kikao bado kinazidi kuendelea huko CAF. Mambo yamekuwa ni makubwa kweli kweli, kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake. Tunafahamu kabisa Young Africans waliweza kuandika barua kutoka makao makuu yao yaliyopo hapa Dar es Salaam Jangwani, jijini Dar es Salaam, kupitia mwanasheria wao ama mkurugenzi wa sheria katika klabu hile Simon Patrick, lakini pia unaweza kumuita mwanasheria wa FIFA. Ameweza kuandika barua hiyo kutoka Dar es Salaam mpaka kuelekea katika makao makuu ya CAF kwa ajili ya kuomba katika mapitio ya lile goli ambalo amelifunga Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou liweze kuwa goli, lakini pia waweze kupewa tiketi ya kuelekea upande wa nusu fainali. Nimeweza kukupa story nyingi sana ukijaribu kupitia katika YouTube channel ya Rich Media, kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100%, kwa sababu tumejaribu kuchanganua kile ambacho kimefanyika na kila mtu amekuwa akizungumza kwa menendo yake, kila mtu amekuwa na mtazamo wake ambao umekuwa katika nyakati nzuri kweli kweli. Nimeweza kukupa story nyingi sana na kila mtu ana trust kile ambacho ninakizungumza kwa urefu na kwa upana. Sasa leo nimeweza kupata taarifa mapema kabisa asubuhi hii, nikasema kwamba nisikae nayo peke yangu, bali niwape nyie watazamaji wa Rich Media, kwa sababu mmekuwa mkiendelea kutusupport kupitia katika YouTube channel yetu ya Rich Media, na tunashukuru kile ambacho mnakifanya, kwa sababu tunazidi kusonga mbele. Tuna jumla ya subscribers 68,300, so tunazidi kusonga mbele na tunaamini kwamba matumaini ambao tumejiwekea ni kukuhabarisha wewe mtazamaji wa Rich Media. By the way, nimepata taarifa na nimepata baadhi ya message ambazo zimeweza kutumwa na wadau niweze kuzungumza swala hili la VAR, ni video assistant referee. Yupi mwamuzi ambaye ameweza kusimamia mchezo huo upande wa VAR, kwa sababu tunafahamu kabisa upande wa mpira kuna waamuzi huenda watatu au wanne wako katika uwanja kusimamia zile sheria 17. By the way, lakini pia mbali na hapo kuna waamuzi ambao wenyewe wapo katika chumba ambacho kinaangalia maendeleo ya mpira ama mtu kafanya nini, basi ndio wanasema kwamba ni VAR, ni video assistant referee. By the way, team nzima ya video VAR, I mean VAR, video assistant referee nimeweza kuwapata, lakini pia kiongozi wao ameweza kufunguka mapema kabisa, nikasema kwamba lazima nizungumze, ni siri ilisikae kimya kimya, lazima nikupitishie popote ulipo duniani kupitia Rich Media, kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100%, kwa sababu nimesema kwamba tuzungumze. Juzi kati tunaweza kukupa story ya mtaalamu wa VAR kutokea pale South Africa. Ameweza kuzungumza A to Z ya taarifa nzuri the way VAR inavyofanyika, kwa sababu ni mwamuzi wa zamani sana toka 2014 staff katika soka la duniani na ameweza kucheza FIFA World Cup. Aliweza kuzungumza A to Z. Of course mtu ambaye anasimamia VAR basi naye ni refa vile vile tu, so anasimamia zile zile sheria ambazo zimefanyika. By the way, nimeweza kumpata mtaalamu kutoka kule mitaa ya Ghana na uraia wa pacha wa nje na Marekani, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na upeo mkubwa katika hatua ya hapa na pale. Nimeweza kumpata mtu mwamuzi huyo ambaye nimeweza kupata maandiko yake. Of course ni timu ya waamuzi wa VAR chini ya Danieli Laryea ilikuwa na jukumu la kusimamia mchezo wa Mamelodi vs Yanga Sports Club. Imepitia tukio la goli la Stephane Aziz Ki kwa mara nyingine tena na imejiridhisha kuwa maamuzi yaliyofanywa na refa wa mchezo kukataa goli yalikuwa sio sahihi kwao, kwa sababu umeona kabisa kuna kibunda ambacho kimetendeka na kimekuwa sio kizuri, kwa sababu wameamua tu wakae kimya, kwa sababu yeye ndio bosi wa mchezo huo, yeye ndio ameamua atoe kila kitu. So ameweza kuthibitisha kusema kwamba waliweza kula ongo kwa CAF ili mradi waweze kupitisha mechi kuonekana kwamba Yanga ni amna kitu, na tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Watu wengi wametuma stori zao zimekuwa nyingi sana, na kila mtu amekuwa na mtazamo wake wa kuzungumza. Tumeweza kukupa story ya rais wa FIFA kwa siku ya jana. Nadhani tutapitia hapo kupitia YouTube channel yetu ya Rich Media. By the way, Danieli Layelia ameweza kuzungumza kwa urefu na kwa upana juu ya maamuzi ambayo binafsi yametolewa na refa huyo, nikimzungumzia Dahane Beida kutokea Mauritania. Tunafahamu kabisa sasa hivi huyu Dahane Beida ameweza kupata dili lingine jipya. Tunasema kwamba refa aliyofanyia ujinga Young Africans ameweza kupatia dili jipya na FIFA World Cup kusimamia Olympic 2024. So ni jambo ambalo limekuwa likizua gumzo na kutake over kwa kweli mara baada Young Africans kuendelea kumbeza, lakini pia FIFA imempa dili hilo ambapo amekuwa kama kipenzi cha FIFA ama kipenzi cha Caf, huku Caf wenyewe wameweza kumtumia kwa michezo ambayo mikubwa zaidi mitatu. Yote michezo hiyo amewafanyia figisu kweli kweli. Mchezo wa AFCON 2024 ulikuwa ni swala kubwa kweli kweli. Ameweza kusimamia mechi Ivory Coast na Nigeria, na Ivory Coast kuweza kuibuka na ushindi mnono kweli kweli. Mbali na hivyo, ameweza kusimamia kombe la shirikisho ambapo tunafahamu kabisa kile ambacho kimefanyika kimekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Ameweza kusimamia mchezo wa USM Alger dhidi ya Young Africans katika dimba la mitaa huko Algeria, na USM Alger kuweza kuibuka na ushindi na kuchukua kombe la shirikisho. Yeye ndiye alisimamia sheria zote za mpira kama referee. Mbali na hivyo, akaweza kusimamia kombe la ligi ya mabingwa robo finali, akaweza kuwapa tiketi vijana bwana wa Mamelodi kuelekea katika hatua inayofuatia, nikizungumzia hatua ya nusu fainali. So swala limekuwa kubwa kweli kweli, na timu ambazo zimeweza kuingia nusu fainali, ya kwanza ni Al Ahly kutokea Misri, ya pili ni Esperance de Tunis, au ni Waarabu wote kutokea Tunisia, ya tatu ni TP Mazembe Englebert kutokea Congo, lakini pia ya nne ni Mamelodi Sundowns kuweza kutokea kule mitaa ya South Africa. So imeonekana kabisa kuna ongo ambazo pengine zikawa zimetolewa na klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia chini ya rais wa Caf namzungumzia Dr. Patrick Motsepe, kwa sababu ndio timu yake. Yeye maono yake ni kutaka kuona kwamba Mamelodi inafika sehemu na kuchukua kombe la pili, kwa sababu wenyewe wanamiliki kombe moja tu ambapo wamelichukua mwaka 2016, ambapo lilisemekana kwamba lilikuwa ni moja kati ya kombe tata kweli kweli, na basi tu aliweza kupita katika tiketi hizo au Mamelodi Sundowns kipindi kile cha mwaka 2016 kuweza kuchukua kombe hilo la Afrika, nikizungumzia la ligi ya mabingwa. Una mtazamo gani kama shabiki yangu? Unachika bara comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.